Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kuenda sambamba katika darasa zijazo biidhnillahil karim. Naam, ndugu zangu katika imani, leo nataka tuzungumzie maradhi ambayo ya wamama wanasumbuka sana nayo, maradhi ambayo wamama wanasumbuka nayo hasa kwa wale ambao wamefanyiwa sihiri, maanake maradhi haya yanatokamana na sihiri. Leo tuangalie tego, tego la kizazi. Tego hili linatokamana na mashetani, linatokamana na sihiri ama uchawi, na athari zake ni kwamba utapata mwanamke amefikisha zaidi ya umri ama umri wa kuolewa umeshafika, lakini bado anahangaika kuolewa, anahangaika. Mtu anafikisha miaka 30, 35, 40, 45, lakini bado hajapata stara. Na akishapata stara, basi mtihani mwingine unazuka kwamba anatoka zile ada zake, tumbo linamsumbua na ada zinatoka za hedhi, yaani kila siku ndani ya miaka 3 yeye bado anatoa tu, hana siku hata siku moja akasema anapumzika. Kila siku anatoa, kila siku anatoa. Ametumia kila aina ya dawa hospitalini, lakini ukawa bado. Hii tunaita tego, tego ya kizazi, kwa sababu hautazaa, hautazaa. Ni mashakili ambayo yamefanyika, na kwamba mambo haya sana sana huwa yanafanywa na watu wako wa karibu sana sana, yani asilimia kubwa ya matatizo haya yanatokamana na watu wako wa karibu kukufanyia mambo kama hayo. Kwa hiyo ukishaona kwamba siku zako zinatoka kila siku na umetumia dawa za mitishamba, umetumia visomo lakini bado, lakini tatizo hili huwa linaambatana na majini. Tatizo hili huwa linaambatana na majini. Kwanza hautaona zile hiyo athari ya kwamba damu zinatoka, lakini utakuwa na jini, majini mahaba sana, na majini hawa huwa wameshatumwa, si wale wa kukutunuku, bali ni wale ambao wametumwa specific katika kazi maalum, kwa sababu wako katika mission, wao wako katika mission, na mission ile lazima ikamilike, kwamba utapata stara, na ukipata stara basi watafanya mazonge mazonge pale ndani, hautafanikiwa kupata mtoto, hautafanikiwa mpaka uende mbio, funge nguo zikazane, ndio ufanikishe ile jambo. Ili kuondoa yale matatizo, ukijiona kwamba unahisi kwamba wewe uko na hali kama hiyo, basi ukumbuke hiyo ni tego, kwa sababu utapata wengine ndio wako na majini mahaba, lakini sio majini mahaba, bali wale wametumwa kuja kufanya mission maalumu kwamba usipate stara, na ukifanikiwa kupata stara kwa mbio zako zile ambazo umeenda visomo huku na kule, basi jamaa pale wanaenda kukaza nati na kufunga kile kizazi. Kufunga kwake sasa wanaweka tego. Tego ile ni kwamba utaanza kubleed, kutoa siku zako, kila siku unatoa, kila siku unatoa, kila siku unatoa, ili usipate nafasi ya kuingiliwa, ili uweze kushika ujauzito. Sasa wanaweka hicho kifungo hicho cha kwamba una bleed kila siku. Utapata mtu yani ni mwezi wa tatu, miezi mitatu ana bleed, miezi minne ana bleed, yani ana bleed tu. Kuna zile za kutoka mfululizo kwamba zinatoka nyingi, alafu kuna zile sasa zinatoka matone. Saa hizi saa hii anatoa matone mawili, anakaa kaa, ikifika jioni anatoa matone mawili, yani inatoka matone matone. Kuna ile ya kutoa mchirizo na ile kuna ile ya kutoa matone matone. Hizo zote ni the same, hizo zote ni the same. Sasa ili utapata mtu anakwambia nataka dawa ya kustopisha hilo jambo. Kustopisha si kustopisha, bali ni kutegua ile tego iko pale, ni kutegua ile tego iko pale, kwa sababu utatafuta sana dawa za kustopisha, hiyo haistopishwi, bali ni kutegua ile tego ambalo liko pale. Ziko baadhi ya dawa ambazo mtu akinywa basi inakata tu siku moja, siku mbili, ya tatu inarudi. Lakini zipo dawa maalum ama kuna miti maalum ambayo ukitumia basi unapata kile kifungo pale kinafunguka, na kisha kufunguka tu utapata sasa inatoka kusafisha nyingi, kisha inafunga yenyewe na unakuwa mzima kabisa. Kwa hiyo ili ufanikishe jambo lako hilo la kutegua ile tego, kwa sababu hiyo ni tego ya kizazi kwa wanawake. Ziko aina nyingi, lakini hiyo ni tego ya kizazi kwa wanawake. Unachohitajika hapa ni kutafuta miti aina saba. Miti aina saba upate mizizi, ambapo miti hii unajua masahiri huwa wana ujuzi mwingi sana, kwamba watu washazoea kutumia mizizi ya mipapai, mizizi sijui ya nini sijui ya nini. Sasa wao wanaficha ile kodi ya kutumia ile miti utapata sasa ile miti kuipata inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwa sana sana huwa iko porini ndani ndani sana. Sasa si rahisi kuelewa kwamba huu mti huu unaweza kunisaidia biidhnillahi katika kutibu tatizo hili, mpaka Allah mwenyewe akujalie na uelewa katika jambo hili. Ndio maana inshallah tutakueleza baada ya kufanya utafiti wetu na tukaja tukapata kwamba miti hiyo ina nguvu ya kutegua matego hayo kwa wanawake ambao wanatoa siku zao mfululizo, miezi miwili, wiki nzima, wiki ya tatu, wiki ya nne, mwezi, miezi miwili, bado ye bado anatoa. Kwa hiyo kutegua hilo tego hilo, utatafuta mizizi ya miti saba. Miti saba hii nitakueleza ili uende ukatafute kwa ajili ya kwamba uje utegue tego hilo. Utatafuta mzizi wa mtopea. Huu mti umeitwa mtopea kwa sababu una siri na asrari za kutopoa kila aina ya sihiri. Mtopea. Mti huu mtopea, utapata huu mzizi ni mzizi wa mtopea ama mtopetope. Huu mzizi uko kala black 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 kiasi. Kwa hiyo utapata mzizi huu wa kwanza, mti wa kwanza. Kisha utatafuta, kuna mti unaitwa mbavubavu. Kuna mti unaitwa mbavubavu. Unaitwa mbavubavu kwa sababu ile stem yake iko mara inakuwa kama triangle. Inakuwa kama pembe tatu, triangle ndio inaitwa mbavubavu. Ile stem yake iko triangle. Ni size tu. Mzizi wake hapa, mzizi wake huu hapa, yaani utapata huku kuko flat, huku kuko flat na huku kuko flat. Hapa juu utapata sasa pako na hiyo angle, inakuwa kama triangle, kama unaona vizuri, inakuwa kama triangle, yani huku alafu huku alafu huku alafu hapa juu sasa inakuwa ni kama Pako na sharp hapo, unaona point ncha. Sasa inakuwa kama triangle. Huu ni mzizi wake, unaitwa mbavubavu, unaitwa mbavubavu. Upate mzizi wake, kisha upate mzizi wa kokolwanda. Kokolwanda tulielekeza katika posti ya nyuma, nenda kuangalie kwenye faida za miti porini ama siri za chumbani, mti wenye siri za chumbani, angalia posti utaona huo mti majani yake yapoje. Hili ni gome la mzizi wa kokolwanda. Upate huu kokolwanda mzizi wake. Huu ni mti wa pili, mti wa tatu. Tuko na mbavubavu, tuko na mtopea, kisha tuko na kokolwanda. Huu ni wa tatu. Kisha upate mzizi wa kuna mzizi hapa wa mnago. Huu ni mzizi wa mnago. Huu ni mzizi wa mnago. Huu ni mti wa mnago, unaitwa mnago. Mzizi wa mnago. Ina kazi nyingi sana huu mzizi, hata katika kupiga mtu, watu hutumia mzizi huu, wachawi pia hutumia huu mzizi katika kuroga watu. Unaitwa mnago. Ushaona? Mnago. Hata katika kuzima kesi huu mzizi biidhnillah, ukiutumia katika zile dawa za kuchoma ama za kufanyaje pale katika kazi maalum ya kuzima kesi ama kuzima mgogoro, hii dawa inaingia mnago, inaingia mnago. Kwa hiyo utachukua mzizi wa mnago utaweka pale, huo ni mti wa nne. Kisha utachukua mzizi wa mkia wa farasi ama mkia wa fisi. Kuna mti unaitwa mkia wa fisi kwa sababu majani yake yako laini laini kama vile mkia, yako laini laini. Hiyo ni jamii ya, kuna miti inaitwa cactus. Kuna mti unaitwa cactus. Sasa mzizi huo ama mti huo ni katika jamii ya cactus. Cactus huku kwetu tunaita kikwata. Kikwata, mzizi wa jamii ya kikwata. Utachukua huu mzizi utaweka pale, hiyo itakuwa ni miti mitano. Kisha utachukua mzizi wa mtundukula. Mtundukula, huu ni mtundukula, tumeshaelezana katika posti ya nyuma kwenye faida za miti ya porini. Faida za miti ya porini tumeelekezana, majani yake utaona hapo kwenye hiyo posti, fuatilia. Lakini upate huu mzizi wa mtundukula. Ukishaupata hiyo itakuwa ni mizizi sita. Kisha upate mzizi wa mdegedege. Mzizi wa mdegedege huku kwetu tunaita mzongozongo. Mzizi wa mzongozongo, ule mti uko na miba miba. Sasa sijui kwenu utauitaje, kwetu tunauita mzongozongo ama mdegedege. Upate mzizi wake. Ukishaipata hii unaisafisha vizuri, kisha unaichemsha. Katika kuchemsha dawa yako utaongeza msaka uchawi pale ndani. Katika dawa yako utaongeza msaka uchawi pale ndani, itokote ama ichemke. Ukishaongeza hiyo sasa, unachukua yale maji yako ama ile dawa yako imepoa kwenye sufuria ama kwenye chungu, mtafute mtu akufanyie dua. Hiyo dawa ni muhimu sana kufanyiwa dua za fathi. Kuna dua ul fathi, kuna dua za fathi. Dua ul fathi hizi ni dua ambazo zimecombine aya zinazohusiana na kufungua, inna fatahna laka fathan mubina, zenye zina fatha hizo fathi hizo aya. Ukishapata hizo aya ziko nyingi sana, ayatul fathi ziko nyingi, utasomea pale kwenye ile dawa yako.
Ukishasomea tumia kunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni. Wakati unakunywa basi pia ufanyiwe dua za fathi, ufanyiwe dua za fathi. Hiyo ni muhimu sana. Lakini hizi dawa kwa uwezo wa Allah, hiyo miti nimekutajia miti saba, upate mizizi yake, uchanganye kwa pamoja, utumie kuchemsha, kisha dawa hiyo ifanyiwe dua, alafu ndio utumie kunywa. Ni siku tatu tu, siku tatu tu, hiyo shida inakuondokea biidhnillah. Ni siku tatu tu. Muhimu hiyo miti uipate, usichanganye mambo mengine. Muhimu hiyo miti uipate, mti wa mnago, tundukula, mbavubavu, hiyo jamii ya kikwata cactus, alafu upate na mtundukula, kisha upate na kokolwanda, miti saba hiyo: kokolwanda, mbavubavu, mtundukula, kisha upate na mnago, upate hiyo jamii ya cactus, kisha upate na nyingine ya mwisho pale, mkia wa nini inaitwaje ile mzongozongo ama mdegedege. Miti saba hiyo. Ukishaipata unachemsha, basi unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni, kikombe mchana. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa unaondokewa yale matatizo. Muhimu ni kufanyiwa dua ul-fathi, hiyo ni muhimu sana. Hiyo mizizi iambatane na dua ul-fathi. Kama kwenu hakuna mwenye anaweza kukufanyia dua, basi tawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia dawa hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaelekeza kwamba mataan lakum wal an'amikum, mataan lakum wal an'amikum, kwamba hiyo miti ni faida yenu nyinyi pamoja na wanyama, na miongoni mwa faida alhamdulillah ni dawa hapa. Kwa hiyo inshallah taala, kumbatia hiyo miti, nenda utafute ujitengenezee dawa. Ukija ofisini hapa kama kawaida, ukija ofisini kama kawaida, gharama lazima iwepo, kwa sababu miti imetoka mbali sana, miti imetoka mbali. Kwa hiyo inshallah taala usikose kushare, kufollow na kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba sawia biidhnillahil karim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.